Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, alitupa maagizo 13 ya mwanzo, kwa hivyo bado anafanya kazi yale. Kwa hivyo moja ambalo agizo tumelipata kwamba tufanye ziara, tuzijue zile taasisi zetu, kwa sababu utakapoona kuzijua taasisi zako ndio utajua kuna jambo gani, kuna changamoto gani na namna ya kukabiliana na hiyo changamoto, kwa sababu lengo ni kwamba taasisi zote zifanye kazi vizuri. Kwa hivyo tukaamua leo mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri tuje hapa Kamisheni ya Ardhi ili kujua kwanza ikoje na kujua changamoto zake na kazi zake wanafanyaje na namna gani ya kusaidiana ili tuende vizuri. Kwa hivyo tumekuja, tumekwenda baadhi ya vitengo vya hati, cha lizi, cha sheria na masuala ya eka, mote humo tumepita na tumeona kazi ambazo zinafanyika na changamoto zake ambazo zinafanyika ambazo zipo. Kwa hivyo tumezichukua hizo changamoto, tutakaa kwa pamoja pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na Katibu Mkuu tujue namna ya kuwasaidia. Na siku nyingine tushawaambia kwamba hizi ambazo na kwa sio changamoto kwamba lazima tuondoke nazo, tumeamua tu labda pengine masuala ya madocument yake vizuri, mafaili yake vizuri, tuombe tutakuja tena bila kusema, ili sasa tuangalie mpaka tukae sawa. Tukishakukaa sawa hakuna tatizo.
Tumegundua kwamba watendaji hawako active, baadhi ya wengi hawako active, kwamba wengine sijui kwamba ndo washachoka au sijui kwamba elimu yao labda ni ndogo. Lakini jingine swala la mazingira. Mazingira kwenye wizara hii, kwenye idara hii hayapo sawa, ikimaanisha kwamba vifaa vipo rough rough tu, haviko kwenye proper management. Lakini pia uchafu upo mwingi wenyewe tu, kwamba hata kuondosha labda debe la taka, kuondosha boksi, haondoshi kwenda kulitupa, analiweka pembeni. Sasa hii peke yake kwamba inaonyesha kwamba watendaji bado hawapo active kwenye kufanya kazi. Sasa tungemwomba katibu mtendaji na mkurugenzi na wengine kwamba muzidi kuwa wakali, mubadilishe mfumo, muzidi kuwanyosha, tuende na kasi tunayoitaka, kwani Mheshimiwa Rais wetu analotaka yeye ni kazi, na sisi tumekuja kufanya kazi, kumtumikia yeye anavyotaka, lakini pia kukifuata ilani ya Chama cha Mapinduzi.